Ni vizuri kujua malimwengu yako namna gani. Hapo jana tulikuwa tunazungumza kuhusu mchungaji ufanyaji kachoma kanisa just because he yani, lakini
The wife has been done that thing.
Sasa let me now introduce you to this. Nakwambia Cameroon. Jana tulikuwa Zimbabwe.
Jana tulikuwa Zimbabwe.
Leo wacha twende Cameroon. Na msikilizaji, tunakupeleka na free air ticket hadi Cameroon. Wewe ndio huyo tumedunda.
Tumeenda.
Kwa hivyo mwanamume mmoja Cameroon ambaye ni muuza majeneza huko Cameroon ameweza kumcharaza daktari vibaya sana kwa kumponya mgonjwa aliyekuwa mahututi.
Kisa Ai.
Mbona anamharibia biz?
Ah.
Imagine mwanamume anayetengeza majeneza.
Yani.
Kuna mgonjwa alikuwa amempigia mahesabu, akajua tu hapa mimi nimepata.
We?
So, kulingana na taarifa Jessy, ni kwamba ule muuzaji wa majeneza alikuwa na matumaini makubwa kwamba mgonjwa husika alikuwa atakufa muda wowote ili apate biashara. Ila jambo hilo basi iliweza kumkera, maana daktari huyo alipambania sana maisha ya yule mgonjwa na akapona, akapata nafuu, jambo ambalo anasema lilimharibia biz.
Si ngoja wengine wengi wanakufa, yeye kwa ni vipi?
Lakini yeye anatengeza akiwa na matumaini kwamba
Unaona, like anaribia watu majeneza nini? Anafanya wanakaa ni kama wanangoja tu watu wakufe. Yani watu wasipokufa biashara yao isongi.
Huyu, unaona, this guy Already this guy yeye, yani Jessy walikuwa na wewe kupitisha kwa pikipiki, miguu inafanya tu hivi.
Hey!
Ona, ndio huyo umetolewa Ebusakami unapelekwa hapo, Unapeleka Rwanda.
Naenda kabisa.
So umepita hapo Rwanda, miguu tunafanya tu hivi. Na anakujua akasema, ah, very good. Huyu amalizi saa 24. Lakini kufika kule hospitalini, Mungu naye ni nani? Kupitia daktari uponyaji nao kaupata wa.
Ndio akaenda kumpiga.
Sasa huyu jamaa akataimu daktari. Mbona umemponya yule jamaa? Mbona umemponya yule ndugu? Maana umeniharibia biashara.
Kwani si kulikuwa na wengine ambao wangefariki?
Huyo tu.
Alikuwa anamtaka tu huyo.
Huyo.
Mbona naona ni kama kuna agenda fiche.
Huyo tu mbona, lakini mimi kitu kinanishangaza. Mbona umrarue daktari?
Naona ni kama kuna agenda fiche.
Lakini mbona
sasa kile ambacho alikuwa na plan hakijaenda through venye yeye alikuwa anataka.
Cameroon.
Unaona?
Yaani Afrika.
Mpaka kaenda katengeneza jeneza specifically for that person.
Sasa si alimharibia biashara.
Ai bwana.
Lakini unajua kuna vitu vingine bwana.
There is something he's not saying.
Kuna vitu vingine bwana ni vya kutisha. Maana wewe unaweza kuwaje unasherekea. Okay, hata kama kazi yako ni kutengeza hizo bidhaa. Sasa mbona upigie mtu fulani mahesabu? Like mbona wewe, kwani wewe ni nani ambaye uko sure kwamba huyu mtu naye anaenda kufariki?
Atafariki.
How sure are you? You know, tutaanza kuuliza maswali.
And that brings me back to the people ambao wanatengeneza majeneza. Utapata sometimes ako na jeneza nyingi hapo tu sana. Kuna ndogo, kuna ndefu, kuna fupi. I'm like, okay, ulijuaje kama mtu ambaye atafariki atatosha kwenye hili jeneza ambalo wewe umetengeneza? What if kusipatikane mtu ambaye ana size hii? Utafanyia nini hilo jeneza?
Ni fundi.
Like wao wanatengeneza tu, wanajua watu wanakufa tu watakuja.
Sio hivyo.
No, You tell me.
Si wa Kenya. Wa Cameroon.
No. Sasa mimi nimerudi hapa hapa.
Huyu wa Cameroon. Okay, now, let me tell you as wacha nisimame in the gap ni kujibu hilo swali. So, okay. Kwa mfano mimi nikifa sasa hivi. Unataka nitoe wapi jeneza?
Si utatengenezewa.
Hapana, Unajua ile kwa sikiza, hiyo ilikuwa kitambo.
Utapimwa. Utengenezewe jeneza.
Kitambo ndio kulikuwa kunafanywa hivyo. Kwamba wewe uko tu pale nyumbani wakupima pale uko kitanda, maana watu wako wanapelekwa mochari sana sana. You see? Basi siku hizi lazima wakutafutie kitu kizuri. You understand? Na siku hizi wanaunda, kuna sizes, kuna bei yake na kadhalika na kadhalika. So this person eti sijui aundi kwa sababu anataka Jessy afe. Ni kazi tu yake. Kwa mfano, sikia, wewe unapoenda kununua kitanda, huyo jamaa alikupima wewe?
Ah, si kitanda lazima you go say.
Alikupima. Ni kama tu hivyo, ni kazi tu, seremala tu wa kawaida.
But sasa you see it's different.
Aya. Kile kitenge ambacho umeenda pale ikakupendeza, huyo fundi alipima tu, lakini coincidentally kikatoshana na wewe. Kwa hivyo alikuwa amekupima wewe.
But that is different.
Ushaona?
Like me, I just unaona sometimes huwa na wish tu nikutane na one of those people wenye wanatengeneza jeneza.
Mimi kile naona.
Me just want to know something. Like how do they feel kukaa na hizo vitu hapo?
Very simple. Tunaweza muita mmoja.
How do they feel like? Sasa unakaa tu aje na hiyo kitu venye inatisha.
Tunaweza onga. Okay.
Tunaweza ita mmoja tu aje hapa atuambie.
Aki akuje mi ai.
Sasa kama unataka majibu ndio ujue,
Especially if they are married, how do their wives feel like bwana yangu anatengeneza majeneza?
ndio ujue kwamba okay, jeneza is not a bad thing.
It's a bad thing, like hadi inatisha.
Inatisha aje?
Wamuoni venye inakaa.
Inatisha aje? Hapana. Sasa
Like you see it and you already seeing someone dead. By the way, ushaikaa chini mahali mpaka una imagine mtu fulani amekufa, mpaka umetengeneza eulogy, mpaka speech.
but si kifo ni njia yetu. Wewe.
Ukiwa tu umekaa hapo.
Ah, si huyo si mimi.
Unatengeneza mpaka speech huyo mtu. So unapita mahali unaona majeneza, unaona mpaka ili jeneza ndio ataekwa ndani. Na ilhali huyo mtu yuko hai. Hujai kuwa na such experience kwa maisha yako?
We sasa hiyo yako ni mbaya.
Yangu si mbaya. Okay, sometimes mpaka unalia.
Ai, ati umeona mtu already?
Wako ni wa wapi?
That is not normal.
No, it's normal.
Si normal.
Juu unakaa hivi, you picture someone dead.
Hiyo yako si normal.
Mpaka unatengeneza speech.
Jesse, unaona hii yako?
Mpaka unaona nguo utakuwa umevaa
Ya. Hey, hii yako ni serious. Alafu after hapo unafanya nini? Mara moja, mara mbili ama mara moja tu Bas, that is a warning.
unalia. Several times.
You should be careful.
Several times. There's a friend of mine actually.
Wewe nawe, wewe unaonyeshwa na uoni, unaona ni kitu kawaida.
Sasa mi naona ni kitu cha kawaida because
Because hapana, it's not okay. Wewe unalia, it maanisha si wewe ndio unalia.
nalia kabisa mpaka machozi yanatoka na kwa emotional.
Yes, that is an information unapewa.
And I'm like, what?
Hiyo ni information unapewa
Actually, nimekuwa na hiyo experience twice kwa rafiki yangu.
kwa mtu mmoja. Bas, ndio hiyo.
Mpaka nimeandika speech kabisa, naona venye nasoma speech. Na nimekaa niko normal hivi na simu yangu.
Bas, ndio hiyo. You should pray.
Naona kabisa mpaka nimesimama natoa speech and like, what the hell?
Ngoja, wacha nikwambie kitu kimoja. Wacha nikwambie kitu kimoja. Wewe ndio mwenye makosa.
Aje sasa mimi sijui.
Inakupasa ukemee spirit of death kwa rafiki yako. That is an indicator.
Okay, me I didn't take it nini.
That is a green light. Unaonyeshwa kwamba labda haiwezi kuwa ati ni saa hivi, ama inaweza kuwa labda in future, ama atakutangulia mbele yako. So kile ambacho utafanya, you pray for that friend, because unaona vitu kama that's like a vision. Hiyo ni kitu unaonyeshwa mara mbili. Repetition means it is a message. Kitu kinapokuja, ukiota ndoto moja mara mbili kwa mtu mmoja, it is not normal.
So si eti ni kawaida tu.
Alafu unalia na unalia.
Nalia kabisa, nimekaa nawe hivi mpaka unaona napanguza machozi, unauliza Jessy ni nini?
That is a green light.
Kumbe kwa akili yangu mimi niko kwa mazishi. Natoa speech, niko emotional.
Sasa ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
And I'm like, bro, si tumekaa tu na wewe hapa.
Umeona? Ona, mimi nakwambia na unacheka.
Mbona mmekufa?
Mimi nakwambia na unacheka. You know this is serious. That your friend, you should pray for him.
What?
There is a spirit of death ambaye inamtafuta. Because something repeated twice, it is not normal.
What?
You know, kama ingekuwa mara moja labda pia ingekuwa hivyo. Lakini sasa that is a message.
Yaani mpaka unapita penye majeneza yanatengenezwa unaona kabisa hili alikuwa amewekwa Okay, Delvis, you know, I didn't know.
Ai.
You see, I didn't know. Mimi nilikuwa naona ni kitu cha kawaida tu. You can just write someone's eulogy ukiwa bado uko hai.
Kawaida aje? Ai. Okay, wacha nikuulize tu kwa uhalisia tu wa kawaida. Eulogy inamaanisha nini?
Si taarifa ya mtu ambaye alishaenda maisha yake.
Okay. Sasa is that normal? Do we write eulogies for people who live?
It's no, we write eulogy for people who are gone.
Yeah. So what does it indicate that labda this person, okay, not, unajua saa zingine inaweza kuwa wanakuonyesha huyu, kumbe si yeye.
Ni mwingine.
Inamaanisha kwamba someone that is close to you. You see? So that is the spirit of death kwa huyo mtu ama mtu ambaye yuko close sana na wewe. So what you do if you have such, na hata si if you have such, you've experienced it already. You should pray hard for people that are close to you so that your spirit yenye ina hover around isiwakamate. Usiandike eulogy na uko mchana.
Mchana kabisa jua linawaka.
Na wewe kwanza nikwambie, hata wewe wasichana andikangi eulogy, usiandike eulogy mapema. So that is the information. Usikubali kuandika eulogy saa hii.
Naisoma kabisa, alizaliwa mwaka fulani na fulani, alikuwa mtoto wa fulani na fulani, akafa siku hii.
Sasa hiyo ufute. Sasa ona malimwengu yameleta mambo mengine hapa ambayo hata sikuwa najua.
Oh. Oh. But I'm very sure somebody somewhere ako na experience kama hii yangu.
Hey. Hey.
Ushaiona mtu kabisa amekufa na huyo mtu yuko hai, hata mmetoka kuongea naye a few minutes ago, na unamuona kabisa ndo huyo kafa.
Ah, Jesse, we hauko normal.
Mi niko normal wewe.
Ai, miss ya.
Mpaka unatoa speech na umekaa na Marcela hapa akitengeneza news na huko unatoa speech huko kwingine.
Sasa haya yako ndio malimwengu, acha ile ingine.
Malimwengu.